Kwako twarudi Rabuka, tulofanya twakomesha, machozi yamiminika na dua tunazidisha. Kwako twarudi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, karibu sana kwenye kipindi cha Fatawa za Hija, kipindi ambacho kinakupa fursa wewe mtazamaji kuweza kusikiza majibu au fatawa mbalimbali zinazotolewa na Sheikh kuhusiana na ibada ya hija, lakini pia yote yanayoambatana na mwezi huu wa Dhulhijja, ikiwemo masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, lakini kuchinja na mengineyo mengi mengi. Na katika hili tutakuwa naye Sheikh wetu Sheikh Muharram Mwaita, ndiye ambaye atakuwa akitoa majibu ya maswali yaliyoulizwa. Kwa hiyo nikukaribisha sana na uweze kutufuatilia ili uweze kupata faida. Mimi naitwa Rajab Msami, ndiye nitakayekuwa nikiendesha kipindi hiki. Sheikh Muharram, swali letu la kwanza kabisa siku ya leo linauliza kuwa mahujaji hutupa mawe katika jamarat masiku yapi na kwa utaratibu upi?
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Niaba yake, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kuhusiana na swali ambalo umeliuliza Sheikh Rajab kwa niaba ya watazamaji, utaratibu wa kutupa mawe uko sio utaratibu mgumu sana, ni utaratibu tu aina mbili. Kwanza kuna siku ya kwanza, siku ya Idi ile tuliosema kwamba watu wanalala Muzdalifa, yani usiku wa kuamkia Idi. Wakiamka pale wanaamka siku ya Idi, maana yake ndio siku ya 10. Pale wanachokifanya wale wanakuja moja kwa moja kupiga kikuta kimoja tu siku ile ambacho kinaitwa Jamaratul Aqaba. Jamaratul Aqaba ndio kikuta kikubwa kuliko vyote na ndio kikuta cha mwisho kama unatoka Mina kuelekea Maka. Kuna kikuta cha kwanza kinaitwa Sughra, cha pili kinaitwa Usta, cha tatu ndio hiyo Kubra ambayo ndio Jamaratul Aqaba. Kwa hiyo siku ya 10 ambayo ni siku ya Idi wanaenda kupiga kikuta kimoja tu kile kikubwa, afu wanarudi zao. Siku ya 11, 12 na 13, hizi siku zote hizi watapiga vikuta vyote vitatu kwa utaratibu ule ule, kuanzia cha kwanza kidogo, cha pili cha kati na kikubwa cha mwisho, kila siku. Na hii na wakati wake ambao ndio bora ni wakati wa zawal, jua likishapinduka, kwa maana adhuhuri ikishaingia, ndio watu ule wakati wa jua kali, na ndio hapo ndio utakutana na watu wamedondoka njiani, wengine wamekufa, wengine wanapepewa, wengine wanapewa maji. Kwa hiyo mahujaji wetu wanatakiwa kuwa makini. Kwanza kipande cha kutoka kwenye mahema, sijui mahujaji watakuwa wamekaa wapi. Kama wakiipata klipu hii wawe makini sana. Kama wako mbali, mtu asijaribu kutembea kwenda Jamarati bila kuwa na maji mkononi. Muhimu sana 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 kuwa na maji ya kunywa. Lakini pia ni vizuri wakatembea zaidi ya mtu mmoja, kwa sababu tatizo linaweza likatokea kwa mwenzako ukaweza na kipindi hiki ni kipindi cha joto Maka. Kwa hiyo hii kipindi wanapiga kikuta cha kwanza, cha pili na cha tatu siku ya kwanza hiyo, kwa maana siku ya kwanza baada ya Idi, na siku ya pili mtu akitia nia sasa ya kuondoka siku hii ya pili anaweza akaondoka, lakini anatakiwa aondoke kabla jua halijazama. Na hiyo atie nia ya kuondoka kabla jua halijazama. Kama atakuwa ametia nia kabla jua halijazama kwamba ataondoka siku hii ya pili baada ya Idi, yani siku ya pili. Kwa hiyo kuanzia Idi ni siku ya tatu itakuwa, yani ni mwezi 12. Mwezi 12 akitaka kuondoka atie nia kabla jua halijazama. Kwa maana kwamba asipotia nia mpaka jua likazama ndio anakumbuka kwamba nataka kuondoka, haruhusiwi tena kuondoka. Inabidi abaki mpaka kesho siku ya tatu amalizie kupiga vikuta ndio aondoke. Huo ndio utaratibu wa kupiga vikuta.
Sawa. Swali lingine linaulizwa, nini maana ya tahallul na hutokea lini katika haji?
Tahalluli, si tunapozungumzia ihram, ihram tulisema ni kutia nia ya kuingia kwenye ibada ya hija ama umra. Sasa unapoingia kwenye ibada ya hija Kuna mambo kwako yanakuwa haramu kuyafanya wakati kabla yalikuwa halali, lakini pale huruhusiwi kuyafanya. Ndio maana ikaitwa ihram. Ile nia inaitwa ihram kwa sababu inakuharamishia baadhi ya vitu ambavyo kwako ilikuwa ni halali kuvifanya. Sasa tahallul ni kutoka kwenye ule uharamu ukaja kwenye uhalali. Kwa hiyo kuna mambo fulani ukiyafanya wewe utakuwa umejitoa kwenye ule uharamu, umekuja kwenye uhalali, kwa maana unaweza kuvifanya vile vitu. Na hii tahallul ziko aina mbili, kuna tahallul sughra na tahallul kubra, au tahallul asghar wal akbar. Tahallul asghar ni ile unafanya, ni mtu haji kufanya mambo mawili kati ya mambo matatu. Tulisema kwamba kuna kupiga kikuta, kuna kunyoa na kuna kufanya tawafu. Hii swala la kuchinja tuache, kwa sababu kuchinja mahujaji hawachinji sasa hivi, wanachinjiwa. Sasa huwezi kujua kwamba mnyama wako ashachinjwa ama bado, kwa hiyo huwezi kuliunganisha hilo. Kwa hiyo haya matatu sasa hivi, kupiga kikuta, kunyoa na kwenda kufanya tawafu pamoja na sa'i Safa na Marwa. Haya matatu ukifanya mawili tayari wewe umepata tahalluli sughra, umepata tahalluli ndogo, kwa maana kwamba sasa unaweza ukanyoa nywele zako, unaweza ukavaa suruali, nguo za kawaida hizi. Na mara nyingi pale siku ya Idi ile watu wanabadilika shekhe pale Mina, yani watu unawasahau kwa sababu watu tokea siku ya kwanza umeanza kuwaona, umeona kwenye ihram. Sasa unakuta watu wamepiga majinzi pale, wamepiga makanzu, mpaka unauliza wewe ni fulani, ndio mimi. Watu wamebadilika. Kwa hiyo na hiyo mara nyingi inatokea mahujaji wakenda wakipiga kile kikuta afu wakanyoa, moja kwa moja wanakuja kwanza wanarudi kwenye mahema kubadilisha nguo, ndio wengine waende Maka. Yaani mtu anaenda Maka tayari ashapiga jinzi yake, ashapiga kanzu yake, anaenda kule anafanya tawafu, anafanya na sa'i. Lakini sasa ukishafanya lile la tatu, kwa maana umekwenda umefanya tawafu, umefanya na sa'i yake, umemaliza, hapo yote yaliyokuwa haramu yamekuwa halali. Kwa hata kama mtu umeenda na waifu wako, mnaweza mkafanya chochote, mazingira yakiwa yanaruhusu. Kwa hiyo hakuna shida. Hiyo ndio tahallul kubwa na ndogo.
Sawa sawa. Swali jingine linaulizwa, je, mahujaji wanaswali Eid kama jinsi wanavyoswali wasiokuwa mahujaji?
Sidhani kama mahujaji wanakatazwa kuswali Idi, lakini tu mazingira ya maeneo yale, mimi sijawahi kuona watu wakiswali Idi. Kwa sababu gani? Idi inaswaliwa asubuhi, wao wanatakiwa asubuhi waende Jamaratu wakapiga kikuta. Sasa kuna wale ambao wako na nguvu, wako strong, wanatoka baada ya swala tu ya asubuhi pale Muzdalifa, wanakimbia mbio, wanakwenda Mina, wanapiga vikuta, alafu wanaenda zao Maka. Sasa wakifika Maka wakikuta bado Idi haijaswaliwa, wanaswali na imamu pale msikitini. Kwa hiyo kuruhusiwa, wanaruhusiwa. Mimi sijaona sehemu ambayo wamekatazwa, lakini ni kwa mazingira kidogo inakuwa ngumu. Wakati mwingine hata hujui kwamba kuna Idi.
Kama kuna Eid, uihisi ile Eid, majukumu yako, wajibu wako kufanya kama hujaji.
Huihisi, wewe unahisi yale mlionayo pale. Na
Haya, swali jingine linauliza, siku za tashrik ni zipi katika mwezi wa Dhulhijja?
ayamu tashriki ni siku tatu baada ya Idi.
Manake
Idi siku ya 10, kwa hiyo 11, 12, 13, hizi ndio ayamu tashriki.
11, 12, 13.
Naam.
Sawa sawa. Nini maana ya tashrik katika muktadha wa haji? Ni swali hili limeulizwa
Tashrik haina mahusiano sana na hija. Tashrik wanasema ni siku ni tashriki maana ni kuanika nyama. Hizi siku zinaitwa ayamu tashrik, ni siku ambazo watu walikuwa mahujaji wanaanika nyama baada ya kuchinja.
baada ya kuchinja,
Kwa sababu gani? Unajua hija sasa hivi imekuwa nyepesi sana, sio kama zamani.
sio kama ilivyo.
Kwa sababu zamani hawa watu wamekwenda, pengine wamekwenda na mguu, wengine wamekwenda na mafarasi, wamekwenda na baskeli, watahitaji kurudi tena. Hawa wanahitaji chakula. Kwa hiyo zile nyama wanazochinja pamoja nyingine kuzitoa kwa maskini pale Maka, lakini wanabakisha nyingine kwa ajili ya safari. Sasa hiyo ndio kipindi sasa watu wanaanika nyama zao zikauke, ili wakiondoka waondoke zikiwa zimekaa vizuri. Ndio maana ikaitwa ayamu tashriki.
Sawa sawa. Swali linauliza, mahujaji hufanya nini katika masiku haya ya tashrik?
Katika ayamu tashriki hakuna kitu kinachofanyika zaidi ya kupiga mawe, na zaidi ya hapo ni adhkari tu, kwa sababu mahujaji wanapokuwa maeneo yale ni maeneo matakatifu, ni maeneo ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya wanafanya ibada zao kama wanavyofanya nyumbani, kwa maana ya swala na mambo mengine. Lakini sana watu wametawaliwa na adhkari hizo, kusoma Qur'ani. Lakini vitu vya msingi vinavyohusiana na hija ni asubuhi kutoka kwenda kupiga mawe na kurudi, wamemaliza.
Rudi. Sawa sawa. Swali jingine linaulizwa kwa wasiokuwa mahujaji, ni mambo gani yanaelekezwa kufanya katika siku hizi za tashrik na yasiyotakiwa kufanya?
Katika ayamu tashrik kuanzia siku ya Idi pamoja na hizo siku tatu ayamu tashrik, hairuhusiwi Muislamu kufunga. Hizi ni siku za kula na kunywa kama Mtume swalla salam alivyosema. Kwa hiyo katika vitu ambavyo tunakatazwa ni kufunga, na vitu ambavyo tunatakiwa tufanye ni kufurahi, kwa sababu kula na kunywa ni alama ya kufurahi. Kufurahi, kufurahisha watoto, kufurahisha familia, kujifurahisha wewe mwenyewe, lakini kwa vitu vya halali. So watu wasiende tena kwenye mambo ya haramu na nini na nini. Lakini kwa sababu nchi zetu ziko kwenye mfumo wa Kiislamu, hazitambui hizi ayamu tashrik. Wao wanatambua siku ya Idi, ikimaliza siku ya Idi watu wanarudi kazini. Kwa hiyo ndio maana unakuta huoni hiyo athari. Lakini wenzetu kwa mfano kama Saudi Arabia, yani likizo ya sikukuu hii inakuwa karibu wiki nzima, yani
Maanake masiku yote yanahesabika kama siku ya sikukuu.
yote sikukuu. Naam. Kwa hiyo watu wanafurahi hizo siku,
Na ndio Kiswahili ikaitwa Idi kubwa hii.
Idi kubwa. Naam. Na zaidi ya hapo ni siku kama Mtume alivyosema ni ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrillah, ni siku za kula na kunywa na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Watu waendelee kufanya takbira mpaka siku ya tatu, jua likizama ndio takbira zinakatika.
Sawa sawa. Swali lingine linauliza, je, ni ruksa kwa hujaji kuondoka Mina baada ya siku ya 12 Dhulhijja katika hali gani?
Anaruhusiwa kuondoka Mina siku ya 12, sio baada ya siku 12, siku ya 12.
Baada ya maanake swali nadhani lilikuwa limejikita hilo.
Na utaratibu wake kama tulivyoeleza, anatakiwa kutia nia ya kuondoka siku hiyo kabla jua halijazama, awe nia anayo. Kama atazembea, atajisahau, hakutia nia mpaka jua likazama siku hiyo ya 12, hatotakiwa tena kuondoka, itabidi abaki hapo hapo. Na uzuri anatakiwa kutoka kabla jua halijazama. Lakini wanasema kwamba kama ameshatia nia, hata kama atacheleweshwa, kuna vitu vitamchelewesha mpaka jua likazama, bado anaweza kuondoka kwa sababu tayari ameshatia nia. Unajua wakati mwingine unataka kuondoka hija, unataka kuondoka Mina, lakini pengine wewe ni mratibu wa vikundi vile, labda kuna mambo unataka kuweka sawa, kuna mizigo sijui ikae sawa, wewe unafanya zile vurugu mpaka ukizimaliza tayari jua limeshazama.
Kuna mambo lazima yaweke sawa.
Kama ulishatia nia tokea asubuhi kwamba leo nitaondoka, unaruhusiwa kuondoka.
Kwamba mimi nitaondoka.
Lakini kama ukutia nia jua likizama tu unabaki pale pale.
Sawa sawa, mtazamaji wa Africa TV, hii ni Fatawa za Hijja na tuko na Sheikh Muharram tukipatiwa majibu ya maswali mengi ambayo yanakuwa yameulizwa kuhusiana na ibada ya hija, lakini na mwezi huu wa Dhulhijja. Kwa sasa tupate mapumziko mafupi, halafu tukirejea tutaendelea na sehemu ya pili ya kipindi hichi cha Fatawa za Hijja.
Kwako twarudi Rabuka, tulofanya twakomesha, machozi yamiminika na dua tunazidisha. Kwako twarudi.
Naam, karibu tena mtazamaji wa Africa TV. Baada ya mapumziko hayo mafupi, tunaendelea na kipindi hiki cha Fatawa za Hijja tukiwa na Sheikh Muharram Mwaita akitupatia majibu ya maswali yanayokuwa yameulizwa. Sheikh, swali jingine liloulizwa ya kuwa ni kwa nini takbira huendelezwa mpaka siku ya mwisho ya tashriki?
Kuna maswali mengine huwa kwa kusema kweli hayapaswi Muislamu kuuliza. Kwa nini kwenye mambo ya kisheria huwa haina nafasi sana? Ndio maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Labda aseme kuna hikma gani, kitu kama hicho. Lakini kusema kwa nini na kidogo inaleta kwa hiyo sababu ya kuendelea takbira mpaka mwisho wa siku za tashrik ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Unaleta ukakasi. Wa alayhi wasallam.
Mtume ndiye alielekeza hivyo.
Sawa sawa. Swali jingine linauliza ni nini maana ya nahar na linafanyika lini?
Nahar ni kuchinja. Yaumun nahri, hiyo inaitwa yaumun nahri, ni ile sikukuu, ni siku ya kuchinja. Na nahar, unajua katika swala la kuchinja tuna dhabhu na nahar. Dhabhu ni kuchinja ile ya kawaida, kupitisha kisu hivi kukata kwenye shingo kama unavyochinja mbuzi au ng'ombe ama kondoo. Lakini nahar iko katika kuchinja, ni uchinjaji wa ngamia ambaye hachinjwi kwa kukatwa shingo hivi. Yule anachinjwa kwa kukitwa kisu sehemu ya, kuna sehemu maalum ambayo ndio damu yake pale inatoka kwa wingi sana. Anakitwa pale, damu zinatoka, ile ndio nahar. Sasa ndio maana ikaitwa yaumun nahar, ni siku ya kuchinja kwa ujumla wake. Naam. Na inafanyika siku ya Idi mpaka mwisho wa siku za tashriki.
Sawa sawa. Swali jingine linauliza, je, ni lazima hujaji alale Mina katika siku za tashrik?
Naam, kulala Mina ni wajibu katika wajibu za hija, na haja anaweza kutoka Mina akaenda akatembea huko akafanyaje nini, lakini kulala lazima alale Mina. Naam.
Swali jingine linauliza, nani haruhusiwi kuharakisha kutoka Mina baada ya siku ya pili ya tashrik?
Sijui wallah. Mimi naona ni ruhusa kwa watu wote. Sijui kama kuna mtu ambaye anazuiliwa, pengine labda nimesahau. Lakini mahujaji wote, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema faman taajjala fi yawmayn fala ithma alayhi, atakayefanya haraka katika siku mbili zile hana madhambi. Hii imani ni kwa watu wote. Sijui kama kuna ambaye anazuiliwa. Naam.
Sawa. Anasema swali jingine anauliza, kuna umri gani wa mnyama anayeruhusiwa kuchinjwa?
Mnyama anayeruhusiwa kuchinjwa kwanza asiwe na aibu zozote zile za kimaumbile ambazo zinatia hila katika maumbile yake na kutia kasoro kwenye nyama zake. Hilo ni sharti la msingi watu watakiwa waliangalia. Ama umri, ngamia anatakiwa awe amefikisha miaka 5, ng'ombe awe amefikisha miaka 2, mbuzi na kondoo wawe wamefikisha mwaka mmoja, lakini kondoo anaruhusiwa wa miezi 6 pia.
Haya, swali linauliza, je, kuchinja kunaruhusiwa kuanzia lini na kumalizika lini?
Kuchinja ni baada ya swala katika eneo husika ulipo wewe. Mahujaji wao ni baada ya wakishapiga vile kile kikuta wanachinja, na wanaweza wakachinja hata kabla ya kupiga, lakini wao hawajafungwa na swala. Lakini kwa wewe huku nyumbani ambaye sio haji, huruhusiwi kuchinja kabla ya swala. Ndio maana faswali lirabbika wanhar, mswalie Mola wako alafu ndio chinja mnyama. Swali kwa ajili ya Mola wako alafu chinja mnyama kwa ajili ya Mola wako. Kwa hiyo kuchinja ni baada ya swala. Sasa baada ya swala hiyo itaendelea mpaka magharibi katika ayyam tashrik, siku ya tatu.
Siku ya tatu. Sawa sawa. Ni wanyama gani wanaokubalika katika kuchinja?
Wanyama wanaochinjwa ni mbuzi na kondoo, ng'ombe na ngamia. Basi hao ndio wanaitwa bahimatul an'am.
Mbuzi.
Mbuzi, kondoo, ng'ombe na ngamia. Sio ukatuletea swala hapa au ukatuletea nyati alafu unasema au kuna wengine wanakuambia je, shekhe nikichinja kuku? Hamna habari ya kuchinja kuku.
Inakuwaje? Haya, inaruhusiwa kushirikiana watu kadhaa katika mnyama mmoja, na kama inaruhusiwa ni kwa wanyama gani?
Ngamia na ng'ombe ndio wanaruhusiwa watu watatu, watu 7 wanaweza kuchinja ng'ombe mmoja au ngamia mmoja,
Kwa hiyo ni watu saba.
watu 7.
Ni sunna zipi hufuatwa wakati wa kuchinja mnyama?
Suna nafikiri katika kuchinja ni zile zile za kawaida za kuchinja mnyama, mnyama elekezwe kibla, na baadhi ya wanachuoni wanasema kuelekeza kibla ni lazima, kutaja jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kukinoa kisu kikate vizuri kisije kikamuumiza. Anatakiwa muue haraka, sababu kile ni kitendo cha kuua. Sasa tena unamuua huku unamtesa, hapana. Anatakiwa kate mara moja awe ameshakufa ili maumivu yasiendelee. Nafikiri hizo ndizo ambazo nazikumbuka katika adabu za kuchinja.
Swali jingine linaloulizwa linahusiana na swala hilo la kuchinja. Anasema, je, kuna dua maalum inayosemwa wakati wa kuchinja mnyama wa udhiya?
Wallahi sijui.
Bismillah tu, bismillah, Allahu akbar, inatosha.
Kwa maana hiyo hakuna dua nyingine maalum yani ambayo inatofautisha.
Inawezekana ipo, lakini mimi sija nini, na wala si, hata kama ipo sio ya lazima.
Okay.
Hata kama ipo itakuwa sio ya lazima. Mnyama kumchinja ni kutaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Haya mambo mengine ni ya nyongeza, hata kama yapo hayadhuru kama hayatafanya.
Haya, swali lingine linaulizwa, je, mwanamke anaweza kuchinja kwa maana ya kuchinja yeye mwenyewe, kushika kisu kuchinja huyu mnyama wa udhiya?
Mbona unasisitiza sana kuchinja mwenyewe, kuchinja, kuchinja?
Yani ndio anaweza hapa kuchinja, si mtu anaweza akamaanisha kwamba anaweza mwanamke kununua mnyama na maana maanisha hiyo kuchinja kwamba yeye mwenyewe ndiye akawa mchinjaji
Akanunua mnyama akampa, hapana. Kuchinja kwenyewe kabisa. Mwanamke anaruhusiwa kuchinja yeye mwenyewe, akashika kisu akamlaza mbuzi akamchinja, na wala hakuna shida yoyote, na watu wakala, kwa sababu na pakawa kimya, hapana shida yoyote.
na paka
Kuna watu wanazungumza kwamba mwanamke haifai kuchinja, labda yeye wanaume hawapo, na akichinja mwanamke wanaume hawaruhusiwi kula. Haya yote maneno ya uongo, haya maneno hayapo kwenye sheria. Mwanamke ni kama mwanamume katika swala la kuchinja, kwa sababu unajua wanawake na wanaume kwenye ahkamu za kisheria, kwenye sheria zote wako sawa sawa, isipokuwa yale maalum ambayo yatatajwa, na yakitajwa tunatakiwa tupate ushahidi kwamba hili limetajwa, hili ni la wanaume tu ama hili ni la wanawake tu. Kama hakuna ushahidi huo, lolote analofanya mwanamume kwenye sheria na mwanamke anaruhusiwa kufanya.
Mwanamke analifanya.
Naam.
Maana siku moja bana, mimi nimeshashuhudia, ilikuwa mzozo kweli kweli.
Naam.
Alichinja mwanamke, wazee wakamuuliza, bwana wewe, akaanza kusema alokushikisha kisu nani?
Nani? Hii kuna haya mambo kushikishana kisu, mimi nimekuta Upareni huko kwenu huko. Yani hata wanaume pia hawaruhusiwi kuchinja mpaka ashikishwe kisu, kwamba uende na jogoo kwa shehe, shehe akushikishe kisu, mchinje jogoo alafu abaki kwake jogoo.
Mpaka ushikishwe. Akakushika. Jogoo linabaki kwa shehe.
Ujanja tu shehe.
Swali jingine linauliza, je, kuchinja kwa niaba ya mtu mwingine bila idhini yake kunakubalika?
Anakusudia nini kuchinja?
Yaani kwamba yani unasema mimi nachinja mnyama, lakini mnyama huyu nachinja, yani ni hesabu kama Sheikh Muharram ndo namchinjia yeye mnyama huyo udhiya bila idhini yako.
Kuna swala la thawabu, halafu kuna swala la utekelezaji wa ibada ya kuchinja. Utekelezaji wa ibada ya kuchinja unahitaji nia kwa yule anaoutekeleza, kwa maana kwamba mtu wewe ukichinja kwa niaba yake, na maana yeye mwenyewe tayari kashatia nia ya utekelezaji wa hiyo ibada. Wewe unafanya tu kitendo cha kuchinja ambacho hicho kinaweza kukaa badala, lakini nia huwezi kumtilia mtu nia, labda mtoto wako, mtoto mdogo ndiye anatiliwa nia, lakini mtu mzima huwezi kumtilia nia. Kwa hiyo kuchinja kwa maana ya kuwakilishwa, wewe unamwakilisha mtu kwenye kumchinjia mnyama wake, hiyo inaswihi. Lakini wewe kununua mnyama alafu ukasema huyu ni wa Rajabu, unachinja kwa ajili ya Rajabu, sidhani kama hiyo.
Sababu mwenyewe mimi nitakuwa sijatia nia.
Lakini unaweza ukachinja na ukanuia watu wako wote kupata thawabu zile za kuchinja, lakini mchinjaji wa asili na aliyetia nia ni wewe. Hiyo ambayo hiyo inaweza, kwa sababu Mtume pia alichinja na akatia nia kwa umati wake wote. Kwa hiyo unaweza mtu hapa tunasema kwamba mbuzi na kondoo ni kwa mtu mmoja. Wewe unaweza ukachinja mbuzi lakini ukatia nia ya watu wako wote nyumbani na wote wakapata thawabu, lakini hawatahesabika kwamba wamechinja, wameshiriki kwenye kuchinja. Hapana, kwa sababu wao hawajatia nia, wewe ndio umetia nia, na mnyama mmoja hawashirikiani watu zaidi ya mmoja. Lakini kwenye thawabu Allah karimu
Hapa kuna maswali mawili ambayo yameulizwa, lakini nadhani kama yanaendana hivi, nitayasoma yote mawili alafu kwenye upande wa majibu. La kwanza linauliza, nini hukumu ya kuuza sehemu ya mnyama wa udhiya?
wa udhiya.
Hilo swali la kwanza. Swali la pili linauliza, je, nyama ya udhiya inaruhusiwa kuuzwa au kubadilishwa kwa kitu kingine? Ambao nadhani swali hilo hilo na
Ni hilo hilo moja. Hakuna ruhusa ya kuuza nyama zinazotokana na mnyama udhiya. Mnyama udhiya akishachinjwa Analiwa kuanzia mwenyewe aliyochinja na watu wake na marafiki zake na kuwapa watu ambao wasiokuwa na uwezo.
Mm.
Hairuhusi kuuza. Sio kuuza tu. Sheikh Rajab, kuna makosa mengi yanafanyika. Kwa mfano, kuna mtu anaweza akawa anachinja, yeye mwenyewe hawezi kuchinja, anaita mtu aje achinje.
Yeah. Mm.
Mtu anakuja kuchinja, akishamaliza kuchinja, yule mtu anapewa nyama kama ujira wa kuchinja, anapewa na ngozi, anapewa na utumbo, anapewa na vichwa, ndio ujira wake.
Wa kuchinja. Mm.
Hii pia hairuhusiwi. Mtu akija akichinja, patana naye cha kumlipa, sio nyama, sio kichwa cha mnyama, sio ngozi ya mnyama, wala si miguu ya mnyama.
Mm. Mm. Kichwa, miguu, ngozi vya mchinjaji.
Vyote hivi haviruhusiwi kutoka. Ukitaka kuvitoa uvitoe bure,
Lakini si kama malipo ya kule kuchinja.
sio kama malipo. Kama labda mchinjaji pengine anakusanya ngozi mwenyewe, ana biashara yake ya ngozi, anafanyaje, ukaamua kumpa yeye bure ngozi, ukampa na miguu hiyo, kwa sababu kwa mfano labda ni mtu naye anastahili kupewa, ukampa bwana wewe utumbo hivi vya ndani vyote hivyo chukua wewe, lakini sio malipo yake ya kuchinja.
Mm, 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 mm. Chukua.
Kwa hiyo huu muamala lazima uwekwe sawa, kwamba mtu anakuja kuchinja, anakuja kuchinjaje?
Mm,
Anakuja kuchinja bure ama anakuja kuchinja kwa malipo?
mm,
Kama ni malipo, muulize malipo yake ni nini. Akishataja malipo yake, ukishampa malipo yake, sasa unataka kumpa ngozi, unataka kumpa kichwa, unataka kumpa miguu, mpe, hakuna shida. Lakini sio kumpa hivi vitu kwamba yeye ndiyo malipo yake, yeye ni haramu, hairuhusiwi.
mm.
Naam.
Sawa sawa. Haya, swali jingine linauliza mtu ambaye hana uwezo wa kuchinja anapaswa afanye nini? Yaani kipi kingine? Nadhani huyu anakusudia kwamba wanaochinja wao wanachinja wanapata fadhila zao za kuchinja. Je, ambaye hana uwezo wa kuchinja
Ibada ziko nyingi za kufanya. Mtume ameshasema ibada yote utakayofanya ndani ya masiku haya.
masiku haya itakuwa mm,
Tukumbuke kwamba siku ya Idi ndio siku ya 10 ya zile siku 10 tunazozihesabu.
mm, mm,
Kwa hiyo bado fursa ya kufanya amali yoyote utakayoifanya ikawa na malipo makubwa sana. Kwa hiyo kama mwenye Allah hakukupa uwezo wa kuweza kuchinja, fanya ibada nyingine.
mm,
Fanya kusoma Qur'ani, lete adhkari, lete nini, tembelea ndugu zako, tembelea mzazi wako, mfanyie wema mzazi wako, wafanyie wema watoto wako na familia yako kwa ujumla.
mm,
Yani ni malipo makubwa sana, watu hawajui tu Sheikh. Lakini mtu kufurahisha watoto wake nyumbani ina malipo makubwa mno katika mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume amezungumza kuhusiana na sadaka mtu anayoitoa nyumbani kwake, chakula unachompa mkeo.
mm,
Mtume anasema dirhamu unayoitoa kwenye kuitoa sadaka kwa watu wengine, dirhamu unayoitoa kwa ajili ya kwenye jihadi, na dirhamu unayompa mkeo, tonge unayochukua ukampa mkeo ni bora kuliko hizi zote hizo unazozinini.
mm, mm. Hana.
Kwa hiyo ibada ziko nyingi za kufanya.
Sawa sawa.
Tunapowafanyia wake zetu vitu, tutie tu nia.
Nia. Mm. Sio mtu unafanya tunaona basi tena ndo inabidi wasife hawa.
Tutafanyaje na
Swali jingine linaulizwa, nia hii ya kuchinja udhiya inapaswa kuwekwa lini?
nia ya kuchinjwa inapaswa kuwekwa pale mtu anapokuwa na uwezo, na sio kupaswa. Kwa sababu gani? Kuchinja ni sunna tunasema. Sasa kuna nia ya kutekeleza, alafu kuna ile sasa ndio unachinja. Wakati unachinja ni kusema bismillah tu, lakini wakati gani Muislamu ataweka nia ya kuchinja? Pale anapojiona kwamba ana uwezo na kwenye moyo wake akapata fikra ya kuchinja. Pale sasa akishafikia vile kutia nia hiyo, ndio sasa anaambiwa kwamba sasa jizuie, usinyoe nywele, usikate kucha mpaka utakapochinja mnyama wako.
Swali letu la mwisho kwa sababu ya muda, nadhani litakuwa swali ambalo litatufungia kipindi. Swali letu la mwisho kabisa kwa sababu ya muda ni swali jumuishi. Huyu ameuliza swali ambalo linajumuisha, anasema je, kuna kutoa au kuchinja udhiya kuna faida gani kiroho na kijamii?
Kiroho ni kwamba utakuwa umetekeleza ibada na unajua kabisa kwamba umetekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, fasalli lirabbika wanhar. Kuchinja ni ibada kubwa sana ndugu zangu katika imani, kwa sababu hata ukiangalia sehemu nyingi ambazo Mtume ametaja ibada, ametaja na ibada ya kuchinja. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ametaja inna salati wa nusuki, swala yangu na vichinjwa vyangu Ibada nusuki hapa imekuja kukaa nafasi ya ibada ya kuchinja, kama ambavyo neno hili linakaa badala ya ibada ya hija na umra. Kwa hiyo ibada ya kuchinja ni ibada muhimu sana. Ukichinja mnyama, maana katika nafsi yako utakuwa umetekeleza ibada kubwa, utapata malipo makubwa na utakuwa umejisafisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sharti tu nia yako, na lazima kuwe kuna tauhidi katika kuchinja kwako. Unachinja kwa ajili ya Mola wako, isiwe ni shetani ndio amekwambia lazima idi hii uchinje. Kiti achinje, hapana. Hiyo utakuwa umetwanga maji kwenye kinu. Ama kwenye jamii ni swala la kuhakikisha kwamba siku ya Idi watu wanafurahi, kwa sababu nyama zile zitagaiwa kama tunavyoona hapa ndugu zetu wa nje ya Tanzania ambao wanaleta sadaka hii ya kuchinja. Angalia furaha inayoingia kwenye jamii. Usikia leo kuna Waturuki hapa sijui wamechinja ng'ombe 1000. Sikia sijui wamepeleka huku sijui wapi ng'ombe 500. Yaani jamii yote watu siku wanapata nyama, watu wanafurahi, furaha inaingia kwenye jamii. Nakumbuka wakati niko Nuraini, kuna mama mmoja ambaye alikuwa anakuja kupima nyama zile wakati tunachinja. Yule mama kusema kweli alikuwa anaathirika sana, daktari yani. Alikuwa anaathirika sana kile kitendo cha kuchinja yani. Yaani kuona kwamba Waislamu namna mnavyowajali wenzenu yani. Yaani siku hii ikifika lazima mnachinja ng'ombe nyingi hizi, mnagawa nyama, nyama zinatembea kila nyumba. Yaani jambo linaathiri kwa sababu linaleta furaha kwenye jamii.
Sawa, shukran sana Sheikh Muharram kwa muda wako. Tukushukuru sana. Mtazamaji wa Africa TV, tunalazimika kufikia ukomo wa kipindi hiki cha Fatawa za Hijja kwa sababu ya muda umekwenda na hatuna la ziada. Tukutakie tu utazamaji mwema mfululizo wa vipindi vinavyoendelea hapa Africa TV. Mimi naitwa Rajab Msami, nilikuwa naye Sheikh Muharram Mwaita. Kipindi ni Fatawa za Hijja. Hatuna la ziada, tunakuaga kwa kukwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwako twarudi Rabuka, tulofanya